Butterfly. Kwa muda huu nitataja na kuzungumza wadudu wawili, lakini kwa ufupi sana, tuseme inshallah. Nataka nimtaje mdudu aliyetajwa katika sura ya pili aya ya 26. Mbu. Mbu. Mungu amefikia mahala anasema haoni haya kupigia mfano hata kama ungekuwa wa mdudu kama mdogo kama mbu. Mungu anapotaka kueleza ule utukufu wake, na Mwenyezi Mungu anapotaka kueleza ule uungu wake, na Mwenyezi Mungu anapotaka kutufunza juu ya uungu wake na uwepo wake, Mungu anasema haoni haya, haoni haya Allah kutupigia mfano wa mdudu mbu, ambaye kwa mfano huo kuna watu wataongoka na kwa mfano huo kuna watu watapotea. Mbu, mdudu mdogo sana. Watafiti wa mambo ya wadudu duniani wanasema mbu yuko kwenye kundi la insect, ana kichwa, kifua na tumbo, ndio maisha ya mdudu mbu. Na tafiti inaonyesha duniani kuna zaidi ya mbu trilioni 100. Nisikilize vizuri, dunia nzima tafiti inaonyesha kuna mbu wapatao trilioni 100. Hii ndiyo kusema kwamba kila mwanadamu mmoja ana majeshi ya kivamizi ya mbu 133 wanamsubiri kumuua. Katika kila binadamu mmoja, yani mimi nina maadui 133 wa mbu, wewe una maadui 133 na mbu, yule ana askari 133 na wa mbu. Na 133 wa mbu hawa robo tatu yake ni majike na wako tayari kukupiga na kukuua. Mungu anasema haoni haya kutoa mfano hata ukibidi wa mdudu mbu, ili akufundishe uwepo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bakara aya 26. Lakini pamoja na kuwa kuna trilioni 100 za mbu duniani, aina za mbu, yani kabila za mambu duniani, si kuna kabila huku, si tuna makabila huku, kuna Wazaramo, Wamakonde, Wandengereko, Wanguu, si kila kabila yapo, si ndio? Sasa mbu wako koo ama kabila, wako koo au kabila 3500. Yani dunia nzima kuna mbu, koo za mbu 3500, na wanatambuana kwamba huyu sio wa ukoo wetu, huyu wa ukoo wetu, huyu kabila yetu, huyu sio kabila yetu, huyu lugha yake na sisi tunaelewana, lakini huyu tunafanana ila sio wenyewe. Sijui unanielewa? Kuna mbu 3500 duniani, koo za mbu na makabila yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mbu kuwa na miguu sita, ana antena mbili, ana mdomo ambao unafanana na mdomo wa chuchunge, ana mdomo ambao unafanana na mdomo wa samaki anaitwa chuchunge, mrefu, alafu una meno meno kama msumeno. Mdomo huu ndio mbu anatumia kupasua eneo analotaka kunyonya damu. Kuna watu wanafikiria mbu ana drili kama vile drili inavyotoboa ukuta. Mbu anachana kama vile kisu au mtu anavyochanja chai. Ikishachanwa ile sehemu inavuja maji na damu. Mbu sasa anatoa drili ambayo iko ndani ya ala. Mdomo, ile lungu la kubebea maji limewekwa ndani ya ala kama kisu cha Mzaramo na Mdengereko, kinakaa ndani ya ala. Analichomoa lile, ndo ananyonya damu kwa ajili ya kunywa. Lakini mbu anajua kwamba mwanadamu katika kanuni yake alivyoumbwa ana vitamini E nyingi sana, ambayo inapelekea akichanjwa akachanika, damu ikitoka muda mfupi anapata blood clots, damu yake inaganda. Kwa nini? Kwa sababu vitamini E ni nyingi katika mwili wa mwanadamu. Ili sasa isigande, anatengeneza kitu kinaitwa odo ama anticoagulants, ambacho hiki akikitema, maji hayo akiyatema yanafanya damu haigandi na kidonda kinaendelea kibichi, na anaendelea kunyonya damu kadiri itakavyokuwa.
Na mbu wote duniani kwa siku, mbu wote duniani kwa siku wananyonya damu za wanadamu takribani tani 500,000, yani lita 500,000 kwa siku. Yani dunia nzima ukipiga hesabu kile kimbu kidogo kidogo kinachonyonya, wanaokaa nje ya neti na wanaokaa ndani ya neti, kwa siku wananyonya takribani damu lita 500,000 kutoka katika miili ya wanadamu. Ana maajabu makubwa mbu katika maisha. Mungu anasema haoni haya kukupigieni mfano hata ikibidi wa mdudu mbu, ili mpate kujifunza Mungu ni nani. Kwa nini Mungu anatupigia mfano tena anasema haoni haya? Kwa nini? Kwa sababu mbu, moja ya maajabu yake ni kufanya mauaji kwa viumbe maarufu. Ukisikia historia ya viumbe maarufu waliokufa na mbu, akili yako haikubali.
Wa kwanza Alexander the Great.
Alexander the Great ama Alexander Mkuu, huyu ni mtawala wa dola ya Kigiriki. Alexander the Great ndiye aliyechana chana Torati na kuipiga moto. Kama ukisikia Torati ilivamiwa na akafanya uhaini mkubwa Mgiriki huyu, na akaamua kufanya Wayahudi hawafuati Torati na Uislamu unakoma, na aliyefanya maajabu mengi katika dunia, hata kuwaua watu waliotahiri watoto wao na kufuata utaratibu wa Kiislamu,
Aliyezuia watu wasisali misikitini, aliyepiga marufuku Torati isisomwe, aliyeamua kuandika kuichoma moto Torati na kuandika kitabu kipya ambacho leo
kinaitwa Biblia, anaitwa Alexander the Great.
Alexander the Great, mtu huyu aliyekuwepo miaka 330 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa.
Mtu huyu kauawa kwa malaria inayotokana na sumu ya mbu, na ujeuri wake wote na kiburi chake chote Mungu kamuua kwa mbu.
Lakini mtu mwingine anayesadikiwa kamuua mbu ni Namrudha bin Kanaani,
ambaye Mungu amemtaja katika Qur'ani sura ya pili, sura Al-Baqara ya 258.
Namrudha bin Kanaani kafa na mnyama huyu, mdudu huyu anaitwa mbu. Lakini Adolf Hitler aliyepigana vita vya pili vya kuu vya dunia, ambaye ameitikisa dunia na akafanya dunia itikisike na isimame kwa muda kutokana na maovu aliyoyafanya,
amekufa kutokana na mbu. Mungu majeuri wote kawaua kwa kidudu kidogo kidhalili. Mungu anasema haoni haya kukupigieni mfano hata ukibidi wa mdudu mbu, ili mpate kujua Mungu yupo kweli. Nimekutajia watu watatu maarufu sana duniani. Ukimzungumza Alexander umemzungumza mtu mkubwa. Ukimzungumza Namrudha bin Kanaani umemzungumza mtu mkubwa. Ukimzungumza Adolf Hitler, historia haimwachi. Lakini watu wote hawa wawili watatu wamekufa na sumu ya mdudu anaitwa mbu, malaria tu basi, kesi ikaisha na dunia ikawasahau. Aliweza kushika mtutu wa kulipua watu milioni 1 kwa wakati, aliuliwa na mdudu mkuu mdogo kwa uzito kuliko hata kucha yake, kwa sababu
mbu mmoja uzito wake wa chini kabisa ni miligramu 2, wa juu sana uzito wake
ni miligramu 2.5, sawa na punje moja ya mchele unaigawa mara 4. Sio, unanielewa? Yaani Mungu ana mabomu ya hatari.
Kwa hiyo mbu ni sehemu ya bomu ambalo Mungu akitaka kumwadhibu nalo mtu ni kubwa na lina uwezo wa kummaliza.
Na ukubwa wako wote wa kilo 100, punje moja ya mchele ikigawanywa mara 4, bomu moja ukipigwa nalo unakwenda akhera na kiburi chako kinaisha. Mungu anasema haoni haya kukupigieni mfano hata ikibidi wa mdudu mbu, ili mpate kujua kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Na kwa mfano huu Mwenyezi Mungu anasema wengi watapotea, na kwa mfano huu Mwenyezi Mungu anasema wengi wataongoka. Naam, kwa yakini wengi wamepotea kutokana na miujiza ya Qur'ani, na wengi tumeongoka kwa miujiza ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu atuongoze kwa rehema zake mpaka mwisho wa uhai wetu.
Kwa hiyo ndugu zangu, tunapomzungumza mbu ana maajabu mengi, lakini mbu pamoja na udogo wake ana uwezo wa kuikata hewa kwa spidi kubwa
kuliko kidole chako na mkono wako.
Mbu anaporuka angani krrr, namna hii ile krrr, akiruka hivi krrr,
bawa lake moja kila sekunde moja linapiga mara 500. Ni spidi kubwa kuliko spidi ya injini ya gari. Si unanielewa?
Yaani mbu anaporuka hivi krrr, si unamsikiaga tu anauma kwenye masikio kapita.
Sasa akifanya ke ile sekunde moja mshale kifanya ta,
bawa lake lishakung'uta mara 500, 250 chini, 250 juu. Ni spidi kubwa kuliko ya injini ya gari, na inakwenda karibu sana na injini ya ndege. Huyo ndio mbu.
Mbu pamoja na kuwa mdogo, mwenye urefu usiozidi milimita 2.5 na uzito usiozidi miligramu 2 hadi miligramu 2.5, lakini mbu ana jicho moja kwa mbele na jicho lenyewe limefungwa viini vya kuonea 100.
Ndani ya jicho la mbu kuna viini vya kuonea 100. Wewe una mawili, tuna ukubwa wako wote. Kwa macho haya na pua yake ya ajabu, mbu ana maisha ya ajabu yasiyoelezeka, kwa sababu pua yake ina uwezo wa kunusa windo mahala alipo mtu au alipo mnyama, umbali wa kati ya mita 18 na mita 20. Mbu ananusa na anajua kwamba uko nje, uko nyuma, upande wa kina mama kuna mtu kalala huko. Yeye akiwapa anapata harufu na anaruka, anafuata windo kwenda kuwinda.
Takbir! Macho ya mbu pamoja na kuwa ni madogo sana, jicho moja lenye viini 100 vinavyotazama vyote kwa umakini. Mbu ukiwa kwenye kiza kikali totoro,
umezima taa, kiza kikali, hakuna mwanga, akitua katika ngozi yako ana uwezo wa kuona mshipa wa blood capillaries kwa ufasaha zaidi kama wewe unavyonitazama mimi hapa. Na ndani ya kiza hicho anatumbukiza jino, anapasua, anaweka bomba, ananyonya. Huyo ndo mbu. Mungu anasema haoni haya kukupigieni mfano, hata ikibidi wa mdudu mbu tu, ili mpate kuona Mwenyezi Mungu ni nani. Alafu Mungu anatoa maelekezo, kwa mfano huu bwana, watu wengi watapotea na kwa mfano wengi wataanguka. Mbu ana maajabu mengi sana, ana maisha ya ajabu ambayo sijawahi kuyasema, lakini Mungu akipenda tutayaeleza zaidi katika muhadhara wa uwanjani. Leo kwanza tutosheke hapa. Nataka nikufundishe chakula cha mbu. Watu wengi wanahisi mbu anakula damu. Damu sio chakula cha mbu hata kidogo. Chakula cha mbu ni kipi? Uwanjani Bagamoyo, tuseme inshallah.
Lakini kwa nini anakula damu? Mbu anakula damu kwa sababu moja tu, na ndiyo maana katika jamii ya mbu anayekula damu ni mbu
jike peke yake. Madume yote hayali damu, lakini maisha yao ni ya ajabu sana. Mbu dume anaishi siku 10 tu, akijitahidi sana 13 kafa. Lakini mbu jike ana uwezo wa kuishi baina ya miezi 3 na miezi 6, ila kuna sharti. Sio, unanielewa?
Madume yote
anaishiji siku zisizozidi 13, wote wanakuwa kufa. Yaani tangu siku katotolewa mpaka siku anakufa, mbu havuki siku 13.
Lakini mbu jike ana uwezo wa kuishi siku 90 hadi miezi 6. Lakini mbu ana maajabu mengine. Baridi likiwa kali sana, mbu hata kama yuko hai atazimia, na ana uwezo wa kukaa mwaka kazimia. Likiondoka baridi, ikija joto kidogo tu, anaamka tena, goma linaanza mwanzo, anatafuta chakula. Huyo ndo mbu.
Mungu anasema haoni haya kupigieni mfano wa mdudu mdogo kama mbu,
kwa sababu ndani ya mfano wake wengi mtaongoka kwa kumjua Allah ni nani, na wengi mtapotea kwa sababu ya ule
ubaya wa nafsi mlionao juu ya kumkataa Mwenyezi Mungu kwa makusudi. Kwa hiyo kwa nini anakula damu mbu? Mbu jike anakula damu kwa sababu damu ya mwanadamu pamoja na wanyama wenye damu redi, yani wenye damu nyekundu, mara nyingi katika damu yao kuna protini nyingi, kuna protini nyingi.
Kwa sababu hiyo tu
inabidi mbu jike anywe damu ili apate protini ya kutosha arutubishie mayai.
Kwa hiyo wakati mbu anafanya kazi ya kukunyonya damu, sio ana njaa,
anataka kurutubisha mayai ili azae wengi, majeshi ya Mungu yajazane, yasubiri makafiri ya wagonge. Huyo ndo Mungu, kwa sababu akiamua kutumia jeshi lolote anaweza. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema Yeye Mwenyezi Mungu ana majeshi mbinguni na ardhini,
Mengine tunayaona,
mengine hatuyaoni, lakini majeshi yapo. Hebu jiulize, akili ya kawaida,
jitu kubwa kama Namrudha, jitu kama Vasco da Gama. Vasco da Gama pia kafa na huyu mdudu mbu.
Vasco da Gama huyu unayemsikia aliyekuwa kiongozi wa Kijerumani aliyekuja Afrika huyu, akafika hapa Bagamoyo, alienda kule Kilwa, akaenda kule Mombasa, akaenda kule Zanzibar, akaenda kule Msumbiji, huyu Vasco da Gama unayemsikia, jeshi lililomuua ni mbu. Mungu alimtumia mbu tu akamaliza Vasco da Gama kwa heri. Ndugu zangu, mada hii tutaieleza sana uwanjani, tuseme inshallah.